Young Africans, Ijumaa ni siku yetu. Wachezaji wako tayari, technical bench iko tayari, viongozi wako tayari, na sisi tuonyeshe utayari wetu kwa kumaliza tiketi mapema, tuje tuenjoy kwenye siku yetu pale Ijumaa. Alafu baada ya hapo sasa tarehe 13 ambayo ni Jumamosi, patakuwa pana after party. Na hii nimesema Jumamosi, maana yake Ijumaa ile itakavyoisha ndio usiku wake tunamkia Jumamosi. Kwa tutakuwa pia na usiku wa kufurahi na kumaliza sherehe zetu za wiki ya wananchi tukiwa kwenye vibe la kutosha. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans, ratiba hii ambayo nimeisema ambayo inaanza siku ya kesho, tushiriki kwa 100%, tujitokeze kwenye haya matukio, tuchangie damu, tukapande miti, tukafanye usafi, lakini wa kipekee pia tushiriki kwenye tukio la dua na kuiombea klabu yetu. Baada ya haya machache ambayo nimeyazungumza, ninao pia washirika wetu ambao ni wadhamini wa klabu yetu Young Africans ambao tuko nao sambamba kwenye hii wiki mpaka ipendeze. Kwa kuanza kutambulisha, tunaye hapa mwakilishi kutoka kwa mdhamini wetu mkuu, kampuni ya SportPesa. Kulia kwangu hapa ninaye mwakilishi kutoka GSM Group, lakini pia tunaye mwakilishi kutoka kampuni ya Haya, na mwisho huku tunaye mwakilishi kutoka GSM Foundation. Tutawapa nafasi ya kuzungumza mmoja baada ya mwingine, watueleze na wao wametuandalia nini kwenye hii wiki mpaka siku ya kilele pale Benjamin Mkapa. Na kwa kuanza nitamkaribisha mdhamini wetu mkuu kampuni ya SportPesa aweze kuzungumza, alafu baada ya hapo atakuja GSM Group. Kwa Chief, karibu tufungulie na uje hapa kwenye kiti changu uweze kuzungumza na waandishi wa habari.
Habari.